KCB inarejea sana kwenye mchezo baada ya kuteleza hapo awali. Wakati huo huo, timu ya City Stars inaipiga Bidco United mabao mawili bila jibu kwenye mechi iliyochezwa hapa Nairobi.
Tumeluza now the second defeat out of four matches. We draw two, we lose two. I think that's not a good performance. Huh? It's not. It's not. Really relaxed in the second half. Huh? I think they noticed our weaknesses in the first half and they capitalized on them.
Our last game was 2-3 days ago, so it was eventually going to come to affect us. But in the second half, we picked up and at least we managed to create the chances. The flow of the game was good as opposed to the first half. I think also keeping a clean sheet was very
Unaona Muyoti akizungumza pale na mabao ya KCB yamefungwa na dhidi ya Sofapaka. KCB inarejea baada ya kusuasua mechi za kwanza kidogo katika msimu mwanzo wa msimu. Matokeo hayo yanazungumziaje Mkangai?
KCB msimu jana iliwapeleka Tusker mbio sana. Kumbuka kwamba walikuwa nafasi ya pili na walikuwa wanapokezana, Tusker nafasi ya kwanza, KCB nafasi ya pili, na mpaka ligi inapokamilika Tusker ilishinda mechi ya mwisho ndio ikapewa taji, kwa sababu palikuwa na ushindani mkubwa sana. Na ukiangalia KCB msimu jana ilikuwa na matokeo ya kufana sana katika mechi zake. Kikosi cha Zico kilikuwa kinacheza mpira mzuri sana, na angalia huu msimu ulipoanza msimu, mechi ya kwanza kupata ushindi ilikuwa jana dhidi ya Sofapaka. Mabao 2-1 dakika za mwisho mwisho, kwa sababu dakika 80 ilikuwa bado hawajafungana. Walifunga dakika 90 kuelekea 90. Kile ambacho najua kinachofanyika na KCB ni kwamba huu msimu walipigwa na Gor Mahia mabao 2-1 mechi ya ufunguzi, wakatoka sare na timu ya AFC Leopards. Ukiangalia kinachofanyika kwamba msimu jana ulikuwa na kikosi kizuri, lakini nahisi kimefanyia mabadiliko kidogo na Zico. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa first 11, kuna mambo mabadiliko yamefanyika. Naona kama sasa kuna mtu kama Zembe kwenye timu yake au kwa first 11, lakini ameingizwa kwenye timu yake first 11. Kwa hivyo bado alichukua nafasi kubwa sana kwa adapt. Alafu namuona pia goalkeeper Andika alibadilishwa ndio goalkeeper. Nazungumzia kikosi ambacho wachezaji mfano wa Derrick Otanga alikuwa mzuri sana katika safu ya ushambulizi, yale makali yake kidogo yameisha. Nilikuwa namuona Ambulu alikuwa wanasema kwamba Messi yule wa Kiafrika, akipata mpira anafanya vitu anavyotaka, lakini wakati ile makali yamepungua. Kwa hiyo nafikiri kwamba ana kazi kubwa ya kufanya ZDK ziko na
City Stars imeipiga Bidco mabao mawili bila jibu. Bidco alipambana sana katika msimu uliopita. Nadhani kwamba msimu mwaka huu wakati ambapo walikuwa wanashiriki mechi ya ngao ya FKF. Walicheza sana na nguvu zote nusu fainali, lakini mara hii hawaonekani kama wana uwezo wa kusimamisha City Stars, hawaonekani kama wana uwezo kabisa wa kusimamisha timu yote katika ligi kuu.
mpaka nusu finali. Kile ambacho nafikiri ukiangalia kinachofanyika katika ligi ni kwamba makocha ambao wamecheza mpira katika ligi ya Kenya, wale ambao wana uzoefu. Angalia City Stars iko na kocha Nicholas Muyoti.
Muyoti amecheza katika ligi ya Kenya miaka mingi sana, amekuwa AFC Leopards. Nicholas Muyoti amekwenda Thika. Nicholas Muyoti amecheza mpira katika timu ya Sofapaka. Muyoti ukiangalia ufunzi wake, amefunza timu ya Thika, amefunza klabu ya AFC Leopards wakati fulani, ameweza kuifunza timu ya naizungumzia, amekuwa katika ligi ya Kenya akiwa kocha kama timu tatu timu nne hivi. Anafahamu ligi inachezwaje. Ukiangalia anavyozungumza ni kwamba umesikia maoni yake. Anasema alipoingia kwenye half time hakuongea mambo mengi. Aliambia tu vijana kwamba sijaona City Stars ambayo inafaa icheze. Sijaona mchezo wa City Stars. Do something. Na waliporudi wakaanza kupata ushindi. Ahuli ya kocha Bidco ni kocha ambaye amekuwepo msimu jana katika ligi, alikuwa na matokeo mazuri katika mashindano ya ngao, alikuwa na matokeo mazuri katika baadhi ya mechi za ligi, alizihangaisha, alipiga Tusker, alihangaisha AFC Leopards wakatoka sare pia Gor Mahia hivyo hivyo. Lakini msimu huu alivyoanza msimu, nafikiri pia kuna baadhi ya wachezaji ambao amewaleta kwenye timu, ile consistency kidogo nakuta kwamba inashuka na kufungwa na City Stars. Hiyo ni timu nzuri, lakini ilifaa kama bao 1-0 2-1.
Ni maoni ya Mkangai hapa Mwana Nora Baba Nora ambaye ni mchanganuzi wetu hii leo, anazungumzia masuala ya soka nchini Kenya. Kabla ya kwenda mbali, mtazamaji, tuangazie mechi nyingine ambapo Kariobangi Sharks walitoka sare ya bao 1 dhidi ya Wazito, ambapo kocha wa timu ya Kariobangi Muluya pamoja na Wazito Bwana Kimanzi hawajaridhika sana na matokeo yale.
Njia ya penalti ndio tulikuwa tumekosea, tukamtega labda mchezaji wao ndani ya.
As part of making the marathon sustainable this year, every person who finishes
Mbali na